Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Tukianza na upande wa dua, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Dua ina msaada mkubwa uliondosha balaa ambalo tayari limekwisha kushukia, lakini pia ina uwezo wa kulizuia lile balaa ambalo bado halijashuka. Tunapozungumza neno balaa, ni neno lenye maana pana sana. Naposema balaa, ndani yake kuna maradhi, iwe ni maradhi ya kihospitali au yale yasiyokuwa ya kihospitali. Kila aina ya ugonjwa unaoujua wewe umeingia kwenye neno balaa. Lakini tunapozungumza balaa, ni kila tatizo ambalo limeigusa milango yako ya kimaisha, iwe ni milango ya mali, iwe ni milango ya biashara, iwe ni milango ya ndoa, iwe ni milango ya kazi na mambo mengine yanayofungamana na maisha. Kwa tatizo lolote ambalo limeikumba milango hii linaitwa balaa. Kiboko yake ni nini? Ni dua. Ina uwezo wa kuliondosha balaa ambalo tayari limekwisha kushukia, lakini pia ina uwezo mkubwa wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka. Mimi naamini huwezi ukapoteza muda wako ukalipa nauli ukaja hapa pengine ukanunua na dawa ili hali huna tatizo. Kila mmoja ambaye amekuja hapa analo tatizo linalomsumbua. Msaada mkubwa wa kuondosha tatizo ni dua, na mimi naamini kama umekuja ilhali una imani na una yakini, kupitia dua hii unakwenda kufanikiwa. Tusemeni insha Allah. Hayo ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu anamsifu, anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Hana kawaida ya kuzungumza kutokana na matamanio ya nafsi. Lile analolizungumza mtume ni wahi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtume anasema dua ina uwezo mkubwa wa kuliondosha lile balaa ambalo tayari limekwisha shuka, lakini pia ina uwezo wa kulizuia balaa ambalo halijashuka ili lisipate kushuka. Kwa hiyo leo una kazi ngapi? Una kazi mbili tu. Kazi ya kwanza ni kuyaondosha matatizo ulionayo, lakini pili ni kumwomba Allah asiyalete hayo matatizo, ni kuzuia yale matatizo ambayo bado hayajakufikia. Lakini bado Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema adduau silahul mu'min, dua ni silaha ya mwanadamu. Kuna baadhi ya watu wanadhani silaha ni kuwa na bunduki, silaha ni kuweka panga ndani ya nyumba, silaha ni kuweka rungu, unajikinga ili mtu akikuvamia uweze kujihami. Lakini unaweza ukaviweka vyote hivyo, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukujaribu kwa lolote, vinaweza visikufae, isipokuwa utakapomtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Tena unatakiwa umtangulize Mwenyezi Mungu kwa maombi, unakuwa umejitengenezea silaha imara, Silaha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yusibu wala yukhtiu, shabaha yake inalenga, haina kawaida ya kukosa. Yaani ukililenga tatizo kwa dua, lile tatizo lazima lipatwe, na likishapatwa lazima liondoke. Haya ni mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiona wewe unalenga lakini bado unakosa, basi jikague wewe mwenyewe, wapi unakosea. Kuna mahala tu lazima utakuwa unakosea. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuhudhuria dua ya mafundo 12. Kama nitakavyoeleza ni kwa nini dua hii imeitwa mafundo 12. Lakini kitu cha pili ambacho kina msaada katika maisha yetu ni kutumia dawa. Pia jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuliacha bure, bali amelisemea. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema likulli da'in dawa'u, kila ugonjwa una dawa. Fa idha usiba dawa'u daa baraa biidhnillah, dawa ikiafikiana na ugonjwa, mgonjwa lazima apone kwa idhini ya nani? Haya ni maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna tatizo ambalo Allah amekujaribia kwalo likakosa ufumbuzi. Kila tatizo lina ufumbuzi wake. Lakini pia wafuasi wake Mtume waliwahi kumfuata Mtume. Walipofika kwa Mtume wakamuuliza, ya Rasulallah, anata dawa? Ewe Mtume wa Allah, je, tunayo ruhusa ya kupeana dawa? Walikuwa wanazo fikra kama tulizonazo hii leo watu wengine, kwamba kutumia dawa labda ni makosa. Maana mpaka kufikia kuuliza swali walikuwa wana mashaka, walikuwa wana wasiwasi, labda huenda kutumia dawa ni makosa. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, anatadawa? Ewe Mtume wa Allah, je, tunayo ruhusa ya kupeana dawa? Lisikilize jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawaambia, ndiyo, tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah. Fa inna Allah lam yadha daa illa wadaa lahu shifa, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea nini? Ameuwekea dawa. Haya ndiyo yalikuwa majibu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Uislamu umesema sana kuhusu kujitibia, haujabakia nyuma na umetoa maelekezo namna gani watu wajitibie. Lakini pia aliwahi kuulizwa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaulizwa, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, hadha ruqyan nastarqiha wa dawaan natadawa bihi wa tuqatan nattaqiha hal taruddu min Allahi min shay? Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tunataka utuambie hizi ruqya tunazosomeana, hizi dua tunazosomeana, na hizi dawa tunazopeana, na hizi kinga tunazofanyiana, huoni kwamba zinapingana na kadari ya Mwenyezi Mungu? Ikiwa Mwenyezi Mungu kakupangia jambo kadhaa likufike, wewe unakwenda kuomba dua ili lile jambo lisikufike au liondoke, au unatumia dawa kwa ajili ya kuliondosha, huoni kwamba unapingana na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Swali hili anaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza jawabu la Mtume. Mtume akasema, hiya min qadarillah, kuombewa dua, kupewa dawa ukatumia, ukafanyiwa kinga, vitu hivi pia ni kadari ya Mungu, ni mipango ya Mungu. Yeye ndiye ameleta matatizo Allah ili akupeni mitihani, lakini akaonyesha njia sahihi upite wapi ili uweze kuiondosha ile mitihani. Kwa hiyo utaona kadari inaondoshwa na kadari, yaani mipango ya Mungu inaondoshwa na mipango ya nani? Sasa wewe ngoja likukute tatizo alafu ukae tu, utaki kuomba dua wala utaki kutumia dawa, utakwenda akhera.
Na ukienda akhera unaandikiwa dhambi kwa sababu umejichukua kwa mikono yako ukajipeleka kwenye maangamizi. Na Mtume anasema wala tulqu, Mwenyezi Mungu anasema wala tulqu biaidikum ila tahaluka, msijichukue kwa mikono yenu mkajipeleka kwenye maangamizi. Kujichukua kwa mkono ukajipeleka kwenye maangamizi ni Mwenyezi Mungu kakuonyesha njia ya kujinusuru, lakini wewe ukawa hutaki kuitumia hiyo njia. Yaani ni sawa sawa umejibeba mwenyewe ukajipeleka kwenye maangamizi. Kwa bado narudia, ukiona mahala pametangazwa dua kimbia. Umetangaziwa dawa chukua. Vitu hivi vina manufaa makubwa sana katika maisha yetu. Yaani kuishi mwezi mmoja maisha ya raha ni bora zaidi kuliko kuishi miaka 10 maisha ya tabu. Ukaishi mwezi mmoja maisha ya raha ni bora kuishi kuliko kuishi miaka 10 maisha ya tabu. Sasa wewe unajua Mwenyezi Mungu amekupa umri wa kiasi gani? Sasa ikiwa wewe umejiweka umejibweteka tu kwamba potelea mbali bwana, mimi ninakaa nasubiria lolote litakalokuwa na liwe, Allah anaweza akakupa miaka 80, miaka 90 ukiwa na matatizo. Unawezaje kuvumilia muda wote huo? Allah ameonyesha njia, tupite kwenye hizo njia kwa ajili ya kuondosha mashakili tulionayo. Na mimi ninaamini kila mwenye imani, kila mwenye yakini, kila mwenye kujibwaga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya leo anakwenda kufanikiwa. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa kama kufuata nini? Maelekezo. Leo hii hapa nitaanza kuelekeza, lakini wapo watu wengi watakuwa wanashughulishwa na yao. Anategemea atamuuliza rafiki yake, rafiki yake akikosea na yeye kafanya nini? Kakosea. Ndio kama yule kijana mmoja ameingia kwenye chumba cha mtihani, akapewa aangalizie na rafiki yake. Basi yeye, si unapotaka kuandika ile karatasi ya mtihani kuna jina lako, umri wako na nini, akakopi mpaka jina la yule rafiki yake, mpaka na umri, mpaka na kila kitu. Alipokosea yule rafiki yake na yeye akakosea. Alipopatia yule rafiki yake, ina maana kilichofanyika pale, yale matokeo yalikwenda kwa yule rafiki yake. Ikaonekana mtu mmoja amefanya mitihani ya watu wawili, lakini ni mtu huyo mmoja. Watu wakashangaa. Kwa hiyo ikawa ni sababu ya kufeli. Kwa hiyo jitahidi wewe mwenyewe usikilize ili ukafanye wewe mwenyewe. Ukikosea ukosee wewe mwenyewe, sio ukamtegemea mwingine akakosea na wewe ukosee. Jamani, kuna uchawi unaoitwa uchawi wa mafundo. Kwa wasiojua lugha ya mafundo, mua una fundo, si ndivyo eh? Maana kuna methali inayosema ukitaka kujua utamu wa mua ni fundo, si ndivyo eh? Lakini kwenye kamba ni pale utakapofunga ile kamba, umefunga fundo lile, kama nilivyoelekeza jana na leo tutaelekeza. Ukiifunga ile kamba, lile linaitwa ni fundo. Ukifunga mara ya pili, fundo la pili hilo. Ukifunga mara 12, ndio mafundo 12 hayo. Kwa hiyo upo uchawi unaoitwa uchawi wa mafundo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumza uchawi huu ndani ya Qur'ani. Qur'ani ambayo tibiana likulli shay, ni ufafanuzi na ufumbuzi wa kila kitu. Ukitaka kujua unatatua vipi shida za maradhi, irejee Qur'an. Unatatua vipi shida za kimaisha, ukiwemo ugumu wa mali, ugumu wa biashara, ugumu wa ndoa na kadhalika, wewe irejee Qur'ani, kwa sababu tibiana likulli shay, ni ufafanuzi wa kila kitu. Mwanawachuoni mmoja, profesa huyu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, huyu ni katika ulama ahli sunnati wal jamaa, alikuwa anaisoma Qur'ani, tena akisoma surati al-Hashri. Akafika kwenye aya Mwenyezi Mungu anasema, lau anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Mwenyezi Mungu anasema lau tungeiteremsha hii Qur'ani juu ya mlima, ungeuona mlima unanyenyekea kisha unapasuka pasuka vipande kwa kumwogopa nani? Kwa kumwogopa Allah. Qur'ani hii. Sasa alipoisoma aya hii mwana wa chuoni huyu akasema maneno haya, hebu yasikilize maneno haya. Akasema, kaifa tuqawimu adawaa kalama rabbil ardi was samaa, kaifa tuqawimu aladwa'u kalama rabbil ardi was samaa, hivi maradhi yanawezaje kupambana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alladhi law nazala ala aljibali lasadaaha, maneno ambayo yangeshuka juu ya mlima, ule mlima ungepasuka pasuka vipande. Au ala al-ardi laqata'aha, au yangeshuka juu ya ardhi, ile ardhi ingepasuka pasuka vipande. Sasa ikiwa mlima pamoja na ukubwa wake na ugumu wake na uimara wake, Qur'ani ingeshuka juu ya ule mlima, mlima ungepasuka. Vipi maradhi? Qur'ani inashindwaje kuondosha maradhi? Labda hujaitumia sawasawa, labda wewe mwenyewe huna imani. Lakini ukiwa una imani, ukiwa na yakini, ukiitumia sawasawa Qur'ani inakwenda kukusaidia. Iwe ni maradhi ya kibaiolojia, iwe ni maradhi yanayotokana na uchawi, maradhi yanayotokana na miguso ya kishetani, husuda za watu na vijicho vya watu, ukiitumia Qur'ani vizuri inakwenda kukusaidia. Tuitumieni vizuri, naamini Allah atatusaidia. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Sasa uchawi huu uko ndani ya Qur'ani, umeelezwa, yani umeelezwa ndani ya Qur'ani uchawi wa mafundo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa min sharri naffathati fil uqadi, jilindeni kutokana na ubaya unaotokana na wale wenye kupuliza kwenye mafundo. Wafasiri wa Qur'ani wamekubaliana wenye kupuliza katika mafundo ni watu gani? Wakasema as-sahiratu idha fa'alu sihrahum, ni wachawi wanapofanya ule uchawi wao ndio huwa wanapuliza kwenye nini? Kwenye mafundo. Hapa nitakuelezeni wanafanya nini wachawi. Mchawi lazima apate kitu kinachoitwa atharul matlub. Atharul matlub ni vinasaba vya yule anayetakiwa kurogwa. Lazima apate vitu kama hivyo. Na vinasaba inaweza ikawa ni nywele zako. Mimi najua mko wengi tu mlilala asubuhi mmeamka mmenyolewa, si ndivyo? Wewe unadhani tendo hilo limefanywa kwa bahati mbaya? Yaani wewe ulale tu usiku uamke asubuhi umenyolewa sehemu ya kichwa chako, alafu useme hii ni bahati mbaya, alokunyoa ni nani? Na kama kuna mtu kakunyoa kapeleka wapi nywele? Hiki ndicho kinasaba. Mchawi anapotaka kufanya uchawi wa mafundo lazima apate kinasaba. Kuna mwingine kaweka nguo yake kabatini, siku anataka kuivaa anakuta imekatwa. Kila kitazama mazingira anaona mbona hakuna panya humu, alokata nani? Jambo hilo halijafanywa kwa bahati mbaya, hilo limefanywa kwa makusudi. Ni nguo ambayo ulishaivaa, harufu yako ilibaki kwenye ile nguo, ndio kinachotakiwa, kinakwenda kutengenezewa uchawi wa mafundo. Lakini wapo watu tumeona wanachotwa michanga yao, umekanyaga mahala anakwenda anachota. Huo mchanga wa nyayo ni kinasaba vile vile. Lakini mchawi anaweza akachukua hata mate yako. Unaweza ukashangaa anayachukua vipi? Umelala usiku, shetani wa kijini ametumwa na mchawi, anakupambia unakula kitu kibaya. Ukiwa kwenye ndoto unatema. Wakati ule unatema, yule shetani wa kijini akiwa na yule mchawi anachukua. Na mchawi anapotaka kufanya mambo lazima atumie nguvu za giza. Na nguvu za giza ndio hawa shayatinul jinni, mashetani wa kijini. Wanatumika hawa kwa sababu wao ndio waliofundisha uchawi. Na wao hawaonekani. Jini huwezi kumuona, labda ajifananishe na sura ya kiumbe fulani hivi ndio unaweza ukamuona. Tumeona binadamu mrefu kajifananisha.
Tumeona paka mweusi anatisha, akajifananisha na paka. Liannahum yuhawaluna min hali ila hali, yatahawaluna min hali ila hali, wana uwezo wa kujibadilisha kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Wa min hayati ila hay'a, wana uwezo wa kujibadilisha kutoka katika umbile fulani kwenda katika umbile jingine. Kwa hiyo unatema mate ukiwa ndotoni, yale mate ni kinasaba. Akishapata kitu kimojawapo katika hivi, si lazima apate vyote. Ndio anaingia sasa kwenye chumba, na hii ndio inaitwa maabara ya kichawi. Akiwa na kinasaba chako, anachanganya na dawa za kichawi. Kile kitendo cha vinasaba vyako kuchanganywa na dawa za kichawi, tayari amekwisha kuroga. Kinachofuatia sasa, anauroga ule uchawi wenyewe. Watu wengine hawajui kwamba na uchawi na wenyewe unatakiwa utibiwe. Usimtibu tu aliyerogwa, pia ule uchawi na wenyewe unatakiwa utibiwe, ndio unaweza ukamsaidia mtu. Kwa hiyo anachanganya na dawa za kichawi, anachukua kamba maalumu. Na hii kamba mara nyingi sana huwa ni kipande cha sanda ambacho kimebaki kwa maiti, au tayari maiti alikwisha fungwa akazikwa na sanda, wao wamekwenda kufukua, wamechukua. Kwa sababu lengo wanataka kukuua wewe. Wanaweza wakakuua kiafya, wakakuua kimali, wakakuua kibiashara, wakakuua kindoa, wakakuua katika ahadi na kazi. Kwa mara nyingi sana huwa wanatumia vitu kama hivyo, na ndio maana tunaambiwa tumcheni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili miili yetu isije kufukuliwa na hawa wachawi baada ya kufa. Tusemeni amin. Kwa sababu sio watu wazuri hawa. Kwa hiyo akishapata ile kamba, anaweka vile vinasaba vyako alivyochanganya na dawa kwenye kamba, kisha anafunga fundo. Akishafunga fundo, huwa kuna maneno fulani ambayo yeye anayazungumza. Haya ni matambikio, ni tambiko hili. Tahtawi ala shirkin wa kufri, ni maneno ambayo yamebeba ushirikina mkubwa, ni maneno ambayo yamebeba ukafiri mkubwa. Akishamaliza kutamka yale maneno, analipuliza lile fundo lile na kulitemea mate. Sasa anataka kukufunga mafundo mangapi yeye mwenyewe anajua sasa. Lakini mara nyingi huwa wanafunga mafundo 10 na ngapi? 12, ili wewe uteseke mwaka mzima, na ukifika mwisho wa mwaka kama hivi wana renew ili mateso yaendelee ya mwaka unaokuja. Kwa mara nyingi huwa ni mafundo mangapi? 12. Akishafunga yale mafundo 12, ambapo kwenye kila fundo ameweka vinasaba vyako vilivyochanganywa na dawa za kichawi, yeye anatazama anakwenda kuzika mahala gani. Miongoni mwa masharti ya uchawi huu wa mafundo, ule uchawi unatakiwa uwekwe sehemu ya mbali mno, sehemu ambayo kutakuwa na ugumu mtu kufikia. Kama anataka kukoroga kwa tabia ya maji, ule uchawi atauambatanisha na kitu kizito ambacho kinaweza kuzama baharini au kinaweza kikazama ziwani au mtoni. Kisha anakwenda kutosa huku akizungumza maneno hivi ni viapo, anaiapia mizimu ya kichawi. Ule uchawi ukishafika kwenye lindi la bahari au ziwa au mto, pale pale sheitani wa kijini, mzimu wa kichawi utaibua mionzi ya kichawi na kuielekeza moja kwa moja kwako. Sasa ili ujifungue na uchawi wa aina hii, inatakiwa ipatikane dua kabambe kama hii ya leo, ndio Allah anaweza akakunusuru. Na mimi naamini tunakwenda kunusurika, tusemeni inshallah. Lakini anaweza akazika haya mafundo 12 kwenye kaburi. Inategemea anataka kukuroga nini. Kama anataka kukuroga uwe mwizi na kifo chako kitokane na wizi, anakwenda kuzika kwenye kaburi la yule aliyekufa kwa wizi. Na makaburi yote haya wao wanayajua. Yaani mtu alikwenda kuiba mahala akapigiwa mwano, watu wakatoka wakamshambulia wakamuua. Sasa baada ya kuzikwa, wale wachawi wanajua kwamba huyu alikufa kwa wizi.
Kwa hiyo ile hirizi yenye mafundo 12 wanakwenda kuzika kwenye lile kaburi, ikiwa mtu anataka kuroga tabia hiyo. Na ndio maana tunasema kuna uchawi unaoitwa asihru tusabibu suul akhlaq. Kuna uchawi unaweza kuzalisha tabia mbaya. Utashangaa babako hakuwa hivyo, mama yako hakuwa hivyo, mababu zako, mabibi zako hawakuwa wezi, lakini huyu mtoto hii tabia kairithi wapi? Kumbe kuna uchawi unaokwenda kuzalisha tabia mbaya. Lakini akitaka kukuroga tabia mbaya ya uzinifu na mpaka kifo chako kitokane na uzinifu, anakwenda kuzika kwenye kaburi la yule ambaye alikuwa ni mzinifu kweli kweli, na huenda maradhi yake yakatokana na uzinifu huo huo, atazika. Utakuta mtu ana tabia chafu. Hamjawahi kusikia mtu anasema huyu ana pepo la ngono? Hamjawahi kusikia? Nini maana ya pepo la ngono? Ina maana upo uchawi unaweza ukamfanya mtu akawa ni mzinifu, akawa kahaba, na kifo chake kikatokana na tabia hiyo hiyo. Wao wanajua fulani alilogwa maradhi ya aina fulani, alihangaika sana, wanakwenda kuzika kwenye lile kaburi. Yaani atazika katika kaburi kulingana na namna anavyotaka kukufanya wewe. Huu ndio uchawi wa mafundo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tunakwenda kurogoroa kupitia dua ya mafundo 12. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Uchawi kama huu ndio uchawi alofanyiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tena alirogwa na bwana mmoja wa Kiyahudi anaitwa Labid bin al-A'sam. Sasa ikiwa mtume alirogwa, seuze mimi na wewe, na mtume kahakikishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye yuko chini ya ulinzi wake. Allah alipomwambia wallahu ya'simuka minan nas, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi kutokana na watu. Anaambiwa mtume atahifadhiwa, lakini bado alirogwa. Lakini hikma ya mtume kurogwa ili sisi tujue tunafanya nini tutakaporogwa. Kwa hiyo lilifanyika kwa mtume ili tufundishwe sisi. Mtume kashtakia matatizo, kashtakia maradhi masiku mengi, hajui afanye nini mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo sisi tusingejua tufanye nini, lakini kupitia mtume tumejua. Mpaka wanakuja malaika wawili, mmoja anakaa kichwani kwa mtume na mwingine anakaa miguuni kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha malaika hawa wanaulizana, malaika wa kichwani anamuuliza malaika wa miguuni, unaona nini kwa mtume sallallahu alaihi wasallam? Yule malaika wa miguuni anasema, inni ara anna nabiyya mashhur, mimi naona kwamba mtume karogwa. Man tabbahu, nani kamroga? Labid ibn al-Asam, Yahudi mmoja anaitwa Labid ibn al-Asam. Aina maudhu'u sihri, uchawi umewekwa wapi? Fi bi'ri Dharwani, umewekwa kwenye kisima cha Dharwani. Uchawi huo mafundo huo unawekwa mbali sana. Afanye nini mtume? Ukatolewe ule uchawi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anashtuka kutoka usingizini, anawatuma maswahaba wanakwenda mpaka katika kisima cha Dharwani. Ndani ya kisima wanakuta jiwe kubwa, chini ya lile jiwe wanatoa hirizi. Tena nimewahi kusoma baadhi ya riwaya zinasema ile hirizi ilikuwa inapumua kama kiumbe kilicho hai. Na kwa nini hiyo hirizi isipumue? Na wakati anayeitumikisha ile hirizi ni kiumbe hai, ni shetani ndiye anayetumikisha. Shetani ni kiumbe alo hai. Kwa hiyo ilitolewa hirizi inapumua kama kiumbe kilicho hai. Kwa hiyo mnaposikia hirizi inapumua, msidhani urongo, ni kweli. Zipo hirizi zinazopumua mpaka uue ule uchawi. Ukishauua ule uchawi ukaacha kuendelea kupumua, ndio nusura yako wewe. Ule uchawi unapelekwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unafikishwa mbele ya Mtume. Mtume bado mgonjwa, pamoja na kwamba umetolewa.
Hapo ndo tunasema ukiutoa uchawi mahala, umemtapisha mgonjwa uchawi, au kautoa uchawi kupitia haja kubwa au haja ndogo, sio sababu atapona. A'udhu birabbil falaqi wa qul a'udhu birabbin nas. Hizi sura mbili zina aya 11 kama ambavyo mafundo ya ile hirizi alorogwa Mtume yalikuwa ni mafundo mangapi? 11. Kila ilipokuwa inasomwa aya moja, fundo moja lilikuwa linafunguka. Zilipokamilika zile sura mbili aya 11 na mafundo yote 11 yakafanya nini? Sikiliza sasa, tunaambiwa nini? Faqama nabiyu sallallahu alayhi wasallam nashata kaannaha min aqal. Mtume pale pale akasimama akiwa mchangamfu, ana afya kama vile hakuwa na ugonjwa. Na mimi ninataka Allah atunyanyue tukiwa na afya kana kwamba hatukuwa na maradhi, tusemeni inshallah. Atunyanyue kama vile tulikuwa hatuna matatizo, tusemeni inshallah. Atunyanyue katika mali na biashara, tusemeni inshallah. Atunyanyue katika ndoa na kazi, tusemeni inshallah. Wanawazuoni wakazalisha sura yenye milango 12, dua yenye milango 12 inayotokana na hizi sura mbili, lakini pia inatokana na adhkari mbalimbali na auradi mbalimbali ambazo ndani yake hakuna shirki. Zote hizi ni maathuratu anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mafundisho yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa leo tunachokifanya hapa ni maelekezo ya wanawazuoni. Sasa unapofika mwisho wa mwaka tufanye nini kuwasaidia watu? Ni maelekezo ya wanawazuoni, kwa sababu elimu ya tiba tunaambiwa ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake ni majaribio. Ukilijaribu jambo na likawa, ndiyo tiba yenyewe. Ukilijaribu jambo na likawa, ndiyo tiba yenyewe. Elimu ya tiba msingi wake ni majaribio. Hata hawa waganga walioandika vitabu hawakuandika eti kwa sababu wamefundishwa, walifanya majaribio. Nikifanya hiki, nikichanganya hiki na hiki na hiki itakuwa. Walipofanya na ikawa, wakasema hii ni tiba. Kwa hiyo hili tunalolifanya ni mafunzo ya wanawazuoni, dua yenye milango 12, lakini itaambatana na dawa ya mafundo 10 na ngapi? 12. Unachotakiwa kukifanya, kile kitambaa chako utakata pembeni, upate kamba moja ambayo ni ndefu, gandamiza. Kabla ya kukinyanyua, kuna maneno ambayo unatakiwa uyaseme, na maneno haya kayafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanapatikana katika kitabu kinachoitwa Sahihul Muslim au Sahihul Bukhari, lakini mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ameyaweka katika kitabu kinachoitwa Atibu Nabawi. Kwa hiyo wakati umegandamiza hichi kidole, sema bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Maana yake ni nini? Bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Turbatu ardhina, udongo wa ardhi yetu. Biriqati ba'dina, na mate ya mmoja wetu. Yushfa saqimuna, humponya mgonjwa wetu au hutatua shida za mmoja wetu. Biidhni rabbina, kwa idhni ya Mola wetu. Ukishamaliza kuyatamka maneno haya, na tutatamkishana, msiogope. Utanyanyua hiki kidole kikiwa na mchanga, utapaka kwenye lile fundo ulilofunga la kwanza. Kisha nitasoma mlango wa pili, utafanya hivyo hivyo, na mlango wa tatu utafanya hivyo hivyo, mpaka milango 12 itamalizika, na utakuwa umeufunga uadui wa mwaka mzima. Yaani utakuwa umefunga mafundo 12. Baada ya hapo tutasoma dua tena. Hii sasa ni ya kufungua. Tukimaliza mlango wa kwanza utafungua, utasema nimeyafungua mafanikio yangu mwaka 2023. Mwenyezi Mungu, nataka nifanikiwe katika mali, biashara, ndoa, kazi, afya. Utazungumza hivyo. Tutasoma na mlango wa pili utafanya hivyo, na utakuwa umemaliza kufungua mafundo mangapi? Mafundo 12.
Shamaliza sasa, jitahidi huo umepata dawa yako inayoitwa mafundo 12 ambayo tutaitoa leo hapa kwa sadaka shilingi 10,000. Lakini ukilipia 10,000 dawa ya mafundo 12 utapewa na mafuta yanayoitwa Zaitun Nur. Ukiondoka hapa leo utaondoka na vitu vingapi? Vitu vitatu. Utaondoka na kamba ambayo umefunga na kufungua, lakini utaondoka na dawa inayoitwa mafundo 12. Imeitwa hivyo kwa sababu miti iliyoingia humo ni miti aina ya miti 12. Kila aina moja ya mti inafungua mafundo ya kichawi, inabatilisha uchawi, inaondosha hasadi na vijicho, inashughulikia mambo mengi. Kwa ni mchanganyiko wa vitu 12 vimeingia. Utakwenda nyumbani na vitu vitatu. Ukifika nyumbani, unachotakiwa kukifanya, andaa maji kwenye chombo yanayotosha kuoga mwili wako wote. Changanya dawa na kamba vichanganyikane na maji, kisha funika maji yako. Zoezi hili unaweza ukafanya saa 1, saa 2, saa 3, kabla ya saa 6. Ikifika saa 6 kasoro dakika 5, yani zimebakia dakika 5 tu, unaagana na mwaka 2022, lakini pia unaingia mwaka 2023. Saa 6 kasoro dakika 5, anza kunuia. E Mwenyezi Mungu, kusudio langu mimi si kuoga maji haya na dawa hii na kamba hii, bali mimi ninajifungua mafundo yote ya kichawi ambayo nimedumu nayo mwaka 2022 na miaka ya nyuma iliyopita, najifungua na yaacha katika mwaka huu, lakini pia ninayafungua mafanikio ya mwaka 2023. Nifanikiwe katika mali ya Mwenyezi Mungu, katika biashara, katika ndoa, kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Utanuia mpaka pale zitakapobaki dakika 2 kufika saa 6 kamili. Yaani saa 6 kasoro dakika 2 wewe ndio unaanza kuoga. Kwa nini unaoga kabla ya saa 6 kamili? Ili zoezi la kuoga lianzie mwaka 2022 lakini limalizikie mwaka 2023. Kwa hiyo unaweza ukamaliza ili zoezi la kuoga saa 6 na dakika 2. Ukishamaliza saa 6 na dakika 2 kuoga, usijifute, kaa hivyo hivyo mpaka ukauke. Ukishakauka utachukua mafuta yanayoitwa Zaitun Nur. Haya mafuta leo utapewa bure, hautouziwa. Cha kufanya wewe ukilipia dawa inayoitwa mafundo 12 kwa shilingi 10,000 utapewa na haya mafuta ya Zaitun Nur bure. Kwa baada ya kuwa umeoga umekauka, chukua mafuta yako ya Zaitun Nur, jipake mwili mzima. Ukishamaliza kujipaka sasa ndio unaweza ukatoka na wewe ukapige madebe huko, ukaashe taili, sijui ukapige mayowe, lakini ushatengeneza mambo yako. Maana leo hii watu wameghafilika, wamejisahau. Lakini wewe wakati ule wanashangilia, wanawasha taili zile, wanapiga madebe, wewe kumbe unatengeneza mambo. Wameanza, si unasikia baruti eh? Wameanza mapema, hawana habari. Hali ya kuwa wao wanaviziwa kupachikiwa mizigo, wenyewe hawana habari tu. Wao unafurahia kupachikiwa mizigo. Maanake unapofika mwisho wa mwaka kama hivi, mchawi huwa halali. Anafanya uchunguzi, je, fulani kajisahau? Hajui kwamba ndio wakati wetu huu. Akikuona umejisahau, yeye anapata raha, yani burudani kabisa. Kwa inshallah ukishakuwa umepaka mafuta yako, unaweza ukalala, unaweza ukaendelea na mambo yako. Lakini kesho sasa saa 1 hapa unatakiwa uje. Mwaka mpya na mambo mapya. Tunatengeneza upya kesho, kesho hapa saa 1 tunatengeneza upya. Ndio maana tunasema mje mmevaa nguo nyeupe. Huna nguo nyeupe basi hata mtandio mweupe. Na kadhalika mwanamume una kanzu nyeupe njoo, una shati jeupe njoo, una kofia nyeupe njoo. Kwa sababu rangi nyeupe ndiyo rangi ya zinguo, ufanikiwe katika mambo ya kheri. Ndio maana utaona mahujaji wanakwenda Maka wamevaa nguo nyeupe, maiti akizikwa anazikwa akiwa na nguo nyeupe. Ni vazi ambalo tulbasu biljami'il akbar, linavaliwa na kundi kubwa, na Mtume ndio katufundisha.
Kesho tutasoma dua inayoitwa Dua Nur. Inafanya kazi kama lilivyo jina lake kwa ajili ya kung'arisha nyota zetu mwaka 2023 zing'ae, lakini kwa ajili ya kurejesha mvuto na kupandisha hadhi na thamani mwaka 2023, kwa sababu wao huwa wanavizia mwaka unapomalizika na mwaka unapo. Hebu njoeni tuanze mwaka kwa dua, kwa sababu dua ndio silaha ya mwanadamu na shabaha yake inalenga na wala haikosei. Tusemeni inshallah. Kwa baada ya kuyasema haya, tutaanza kutoa dawa kwa wale ambao wamejiandaa ili wanunue. Lakini kuna jambo jingine ambalo mimi napenda kukutangazieni. Kwa wale waliokuja jana, niliwaambia kwamba tumeagiza mti unaoitwa Shajaratun Nur. Kama ambavyo mafuta utakayopewa leo yanaitwa Zaitun Nur, na ule mti unaitwa Shajaratun Nur. Mti huu kiasili ni mkavu, umekauka kabisa. Tena ukiutazama hivi umechakaa, kama ambavyo wewe afya yako imechakaa, imechoka, haitamaniki. Maisha yako yamechakaa, yamechoka, hayatamaniki. Ndivyo ulivyo mti huu. Lakini miongoni mwa maajabu na siri nzito na nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ameweka kwenye mti huu, mti huu ukiuroweka kwenye maji masaa kadhaa, na huwa tunapendelea masaa 12, lakini hata baada ya masaa 5 ule mti huwa unachipua, unastawi, unachanua. Hii kuonyesha kwamba unahitaji mambo yako yaliyokufa, mambo yako yaliyolala yachipue na kustawi. Lakini mti huu huwa hautumiwi hivi hivi. Mwenyezi Mungu anapokuonyesha jambo huwa anaweka na password. Ukitaka kuingia kwenye simu ya mtu yoyote ambaye kaweka password, lazima ujue unaingiaje. Sasa mti huu hautumiwi hivi hivi. Unaweza ukaenda ukauroweka na ukachipua na ukatumia na mambo yasiwe. Kuna namna ya kuutumia mti huu. Ukiupata mti huu, nenda kauroweke kwenye maji. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, E Mwenyezi Mungu, mti huu umekauka, mti huu umekufa, mti huu umechakaa. Kama yalivyokauka mambo yangu, yalivyochakaa mambo yangu, yalivyokufa mambo yangu, ninakuomba Mola wangu, kama utakavyochipua na kustawi, na mimi ninataka mambo yangu mwaka huu 2023 yachipue na yastawi. Utataja mambo ya afya, ya biashara, ya nini. Kisha ukishasema ule mti utauroweka mle. Baada ya masaa kadhaa utaukuta umechipua kweli kweli. Baada ya kuwa umechipua, chukua kombe tutakayokupa, mimina mle maji kidogo, kunywa na mengine koga. Tena ikiwezekana kama utaanzia leo, yani ukitoka hapo ukauroweke, halafu ile usiku ukachanganya na yale maji utakayokoga ya mafundo 12 na ile kombe, itakuwa ni vizuri zaidi. Hujajiandaa leo, kesho ndo mwaka mpya, pia ni siku ambayo muhimu, unaweza ukachukua ukafanya hivyo. Sasa tumeandaa hiyo miti hiyo. Kwenye paketi moja kuna miti mingapi? Ina maana utaoga siku ngapi? Siku 3. Lakini pia tuna kombe. Mti pamoja na kombe utapewa kwa sadaka shilingi 5,000. Sasa hujajiandaa, mambo mazuri yamekupita. Tutaanza na dawa ya mafundo 12, tutaanza na Zaitun Nur, mtakuja mtachukua hapa, kisha zoezi sasa litaanza. Kwa hiyo inshallah sasa hivi ni kukaribisheni kwa wale ambao hamjachukua dawa, mtakuja hapa mezani kwa ajili ya kuchukua dawa. Karibuni sana. Ngapi? Anza na za kwanza moja hizo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.